Much, kwa majina mi naitwa William Jaom. Yeah, kuna mambo mengi inaendelea hapa Kenya. Jana kuna kitu tuliona Siaya Kisumu County. Hatukufurahia. Kuna magari za Aden Duale waligonga Wajaluo 9. Hawa Wajaluo 9 wengine walikufa on the spot kwa hiyo ajali. So ile ni kichapo Aden Duale anachapwa na Mungu. Hao Wajaluo walikufa on the spot, wengine hawakukufa on the spot. Wale ambao hawakukufa walipelekwa kwa mahospitali. Kufika kwa hospitali wakawekwa kando, wanaambiwa SHA haifanyi kazi, na gari Aden Duale ndiye amewagonga. So Aden Duale, mimi nakwambia rudi Kisumu ulipe bill kwa hizo muchari penye hao Wajaluo uligonga na gari, lipa hizo bill zote.
Ama tumwendee.
Na William Samoei Ruto, hii tabia ya kwenda Luo Nyanza alafu magari za viongozi wanagonga gonga watu Luo Nyanza, wanagonga Wajaluo, ndio mpunguze kura za Wajaluo wasikutoe kwa uongozi. Maneno kama hiyo sisi hatutaki. Na Aden Duale nakwambia ni Mungu ndiye anakuchapa. Ya kwanza uliiba 10 billion ya SHA. Ya pili ukaiba 11 billion ya SHA. Total ni 21 billion Kenyan shilling ya SHA. So Mungu ndiye anakuchapa. Umeenda Kisumu ukagonga Wajaluo wakakufa. Wameenda hospitali wamekataa, madaktari wamekataa kutibu hao Wajaluo sababu SHA haifanyi kazi. Ya pili, traffic police bado wanasanya pesa kwa barabara na waliongezwa mshahara. Tunashangaa hawa mapolisi wanataka nini? Bado wanasanya pesa kwa matatu, wanasanya pesa kwa mapikipiki na waliongezwa mshahara juzi.
Kwa pikipiki.
So traffic police hatujui nyinyi mnataka nini? Traffic police anaishi kwa nyumba ya 100,000 rent na analipwa 50,000. Hizo pesa zingine zinatoka wapi? William Samoei Ruto amefundisha mpaka mapolisi kuiba pesa hapa Kenya. So mi Ruto, mi nakwambia umeongeza mapolisi mshahara na bado wanaiba pesa barabarani. So tunataka utuambie hii serikali yako unataka aje? Mapolisi wameongezwa mshahara bado wameparara, hawajaongezwa mshahara wameparara. Mapolisi mnataka nini? Mapolisi wameongezwa mshahara wanatembea kwa penye machang'aa zinauzwa, hawajaongezwa bado wanatembea kwa hizo nyumba za chang'aa. Mapolisi mnataka nini? Mnataka nini? So William Samoei Ruto, funga mapolisi wako. Mapolisi wanatuonyesha aibu kubwa sana hapa Kenya. Kama bado wanatembea kwa machang'aa na waliongezwa mshahara, waachisha hao mapolisi kazi. Hao mapolisi bado wanatembea kwa machang'aa na waliongeza mshahara.
Yes.
Waachishwe kazi immediately, waende nyumbani. Uajiri wale ambao wanaweza fanya kazi. So William Samoei Ruto, 2027 mimi nakwambia Wakenya wameiva, na 2027 ukijaribu kuiba kura ujue ya kwamba tunakuhamisha Sugoi. Sasa tunakupeleka India. Hatujui nini itafanyika huko, lakini tunakupeleka India. Ukileta shida 2027, ulete shida. Nimesikia kina Kipchumba Murkomen wanakudanganya, yani wameprepare ya kutosha. Kipchumba Murkomen na Oscar Sudi, nyinyi ni watu kama watu wa kawaida. Sisi tukiamua hata nyinyi tunawatoa kazi. Juzi hapa mliona anaitwa nani? Farouk Kibet. Jamaa ameachishwa kazi, Farouk Kibet. Na Farouk Kibet ndiye alikuwa ndume wa William Samoei Ruto. So Farouk Kibet, wewe ulikuja vibaya. Oscar Sudi, wewe pia tunakuambia unaelekea kwa hiyo njia ya Farouk Kibet. Siwezi kudanganya. Wakenya wamechoka na nyinyi. Asanteni sana.